Hello baby.
Niambie mambo.
Poa, vipi?
Mimi niko poa. Vipi? Mbona napiga simu muda mrefu na upokei?
Ah, si unajua yule mjinga yupo.
Bado yuko mzee?
Yupo?
Hajatoka?
Bado.
Mbona inakuwa hivyo tena?
Ah, mi hata sijui nakwambia ameniboa mimi. Sijui baby, niambie wewe.
Fanya mpango basi, mimi nakusubiri.
Sawa.
Ngoja simu yako.
Aya.
Poa, baadaye.
Poa basi.
Haya, sawa.
Aya, kupenda. Oh. Aya.
Karimu, mambo.
Poa, inakuwaje? Mbona nakucheki umeniangalia alafu anza kucheka cheka. Nini mbaya?
Na raha kwa sababu umemea ndevu.
Ah, ndevu. Mimi bwana nimekuwa mtu mzima sasa. Sio mambo ya shule tena saa hizi, si wajua.
Yaani jina lako alifanani kabisa na unayoyafanya.
Kivipi bwana Maseke? Mbona sikuelewi?
Acha kutembea na bibi za watu.
We Maseke, acha kunichanganya bwana. Nyosha maelezo, niambie kuna hili na hili na hili, nitakuelewa.
Acha kutembea na Lulu.
Lulu yupi? Maana mtaa ni mkubwa alafu Lulu ni wengi.
Acha kujizima data.
Nyosha maelezo basi, Lulu yupi?
Lulu mke wa wenyewe.
Simama hapo hapo. Mke wangu Lulu, Lulu yangu, nikupendaye sana naye kutegemea, lakini la ajabu siku hizi unapopigiwa simu wewe huo mbio sehemu fiche. Simu hizo ni za nini na zatoka kwa nani?
Hivi nikuulize, ulioa simu ulinioa mimi?
Wewe ndiye aliyekuoa.
Sasa kwa hivyo sina uhuru na simu yangu.
Natoka lini wewe upigiwe simu uende sehemu fiche?
Hivi wewe mzee, hujui kwamba mambo ya simu ni ya siri?
Karibuni hiyo simu nitakunyang'anya.
Hilo tu. Hebu nipishe.
Ah. Kumbe unaongelea kuhusu yule kistobe, si ndio? Yule mrembo siwezi muacha, yule kiukweli. Alafu kitu kingine kama hujajua, yule mtoto yajileta mwenyewe kwangu. Ushaona? Alafu mtu akijileta mwenyewe mimi huwa siwezi acha. Mimi nachukua mzigo na beba taratibu ghetto.
Kumbe hujaacha mambo yako ya shule eh?
Mtu na mambo yake mama haezi acha kabisa.
Kama kuna shule huku nje pia.
Huku mtaani basi ndo kwenyewe, kule shule wao wa brush brush tu, lakini mtaani ndo kwenyewe. Ama vipi? Ama pia wewe umenogewa nini?
Mimi huyo?
Nakuruhusu.
Mimi huyo?
Kwani naongea na nani hapa?
Labda niwe sikujui Karimu wewe na tabia zako.
Ah, sema tu vizuri mamangu. Unganisha mstari pia wewe. Muwe wawili wawili ama vipi?
Tena nikwambie utakuja kupigwa bastola tukuzike. Sijui tutaliaje. Wewe unajua kabisa mtu ana pesa vile akakutafutia watu akakuua.
Kijana.
Naam. Shikamoo.
Marhaba, umeamkaje?
Salama. Kwema.
Nashukuru Mungu.
Naam.
Ni vizuri nimekuona asubuhi ya leo. Nataka kukupa kazi.
Kazi gani?
Sikiza nikwambie. Mambo ya bastola hayo unayoongelea ni mambo ya zamani. Shona. Vile vitu siku hizi vinaweza rushwa vikatoka upepo ama maji. Watu wao wakashikana wakaenda zao. Mambo ya zamani mwaogopa ogopa ogopa nini?
Unajua nakukanya kama kakangu.
Vipi? Siku nyingine ukinisimamisha niambie vitu vya maana. Usiniambie mambo kama hayo. Ama kama ile siku utakuwa uko tayari unganishe bogi mwe wawili utanishtua. Fresh.
Kwambia tena na nitaendelea kuambia achana na Lulu ni mke wenyewe.
Wewe tuachane.
Kidole hicho baba.
Tuachane.
Kidole hicho. We, tabia mbaya wanaume wengine.
Oh, Lulu antaka.
Nataka unichunguzie mienendo ya mke wangu na kijana fulani hapa mtaani.
Mke wako Lulu?
Yeye huyo.